Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedy kupitia simu namba 0765535982. Hivi karibuni kumekuwa na maandamano mbalimbali katika maduka ya brand maarufu za viatu hasa Adidas, ambako kuna watu wamekuwa wakibeba mabango na vipaza sauti wakihamasisha watu wasinunue viatu hivyo, kwani makampuni hayo yanatumia ngozi za kangaroo kutengeneza viatu vyao. Kwa mujibu wa watu hao ni kwamba kumekuwa na mauaji ya kutisha kangaroo tena kwa kasi inayotia shaka, ili tu makampuni hayo yapate ngozi za kutengenezea viatu. Jambo hili lilikuwa jipya kwangu, pengine labda sijawahi kuwa na viatu vilivyotengenezwa kwa ngozi halisi. Hii ikanifanya nitamani kujua zaidi kuhusu wanyama hawa ambao kwa kuwatazama tu wanakufanya utamani kujua maisha yao. Baada ya kufuatilia, nikakutana na vitu vizuri sana, lakini zaidi ni kuwa kangaroo sio mpole kama anavyoonekana. Usipokuwa makini, anaweza kukutoa uhai. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe, usijali, endelea kujichelewesha, kwani watu makini na wanaopenda kufahamu mambo ya ulimwengu wako hapa. Mimi naitwa Justin Shedy. Sasa twende kazi. Nikikuuliza kangaroo wanapatikana nchi gani kwa wingi, kuna asilimia kubwa utakosa jibu, na hata ukijaribu basi unaweza kutaja nchi zilizopo Afrika. Lakini je, ulishawahi kusikia kuna kangaroo kwenye mbuga yoyote Afrika? Najua hujawahi kuwaza kuhusu hilo, lakini kwa mshangao mkubwa ni kwamba kangaroo ni wanyama wanaopatikana Australia na si wawili au watatu. Kwa hesabu ya mwaka 2015, wanyama hawa ni wengi kuliko binadamu. Wakati sensa hiyo inafanyika, Australia ilikuwa na binadamu milioni 24, lakini kangaroo walikuwa milioni 44. Kwa hiyo kama wakigawana, kila raia anaweza kumiliki kangaroo wake wawili, na baada ya miaka miwili kila mtu anaweza kuwa na kangaroo hata 10, kwani wanyama hawa wanazaliana sana. Kwa sababu nimegusa eneo la kuzaliana, wacha nikuelezee kidogo kuhusu hili. Inadaiwa kuwa kangaroo hubeba mimba kwa mwezi mmoja tu, na mimba hiyo inakuwa tayari kwa kuzaa, na kitoto cha kangaroo kinachoitwa Joey hutoka kwenye tumbo la uzazi na kutulia kwenye pouch, yaani ule mfuko ulio tumboni kwa kangaroo. Tumboni hapo Joey atakaa miezi 6 akipewa maziwa pamoja na vyakula mbalimbali, na baada ya miezi 6 huanza kutolewa mara chache chache ili kuanza kujifunza matembezi pamoja na mazoezi mbalimbali. Kutokana na mfumo wa malezi wa kangaroo, mnyama huyo huzaa mtoto mmoja tu kwa wakati, na ikitokea amezaa mapacha, basi joey mmoja hufariki, kwani kangaroo hana uwezo wa kuwabeba joey wawili tumboni. Jambo la kufurahisha kuhusu kangaroo wa kike ni kwamba karibia wakati wote huwa na mimba, yaani akishazaa joey mmoja basi anabeba mimba nyingine. Isipokuwa wanyama hawa wamepewa uwezo wa kusimamisha ukuaji wa mimba mpaka pale joey aliyezaliwa atakapokuwa na uwezo wa kuishi nje ya mfuko. Kwa sababu hiyo, kangaroo huzaliana kwa wingi sana. Huko nchini Australia, kangaroo ni wengi kiasi kwamba kuwagonga na gari sio kesi kabisa, na inaelezwa kuwa kangaroo ndiye mnyama anayeongoza kwa kugongwa na gari zaidi nchini humo, kiasi kwamba makampuni ya bima hayana kava endapo utagonga kangaroo, kwani tukio hilo hutokea wakati wowote. Uwepo wa kangaroo wengi kuingia barabarani umefanya wamiliki wa magari nchini humo kutengeneza bampa zenye nguvu mbele ya magari ili kulinda gari kuharibika pale inapotokea amegonga kangaroo. Lakini pia kutokana na wingi wao, wanyama hawa hufanywa kitoweo, hivyo unaweza kwenda buchani na kununua nyama ya kangaroo. Kangaroo ana miguu minne, lakini je, ulishawahi kujiuliza kwa nini anatembea kwa kurukaruka? Kwa nini asitumie miguu yake miwili mikubwa ya nyuma kutembea vizuri kama wanyama wengine au kama anavyofanya kuku? Jibu ni kwamba kangaroo hawezi kutembea kawaida kwa kuwa miguu yake ya nyuma haiwezi kupishana, yaani hawezi kutanguliza mguu mmoja mbele na mmoja ukabaki nyuma kama mtu anavyopiga hatua. Hivyo njia pekee anayoweza kutembea ni kurukaruka. Lakini licha ya mwendo huo, usimchukulie poa. Kangaroo ana misuli yenye nguvu sana miguuni inayomwezesha kukimbia kwa kasi sana, na jambo la kushangaza ni kuwa yupo kati ya wanyama wanaoweza kukimbia kwa kasi sana ulimwenguni.
Kangaroo anapotembea au kukimbia, mkia wake huenda upande tofauti ili kumpa balansi asidondoke. Lakini pia mkia wake una nguvu sawa na miguu yote miwili ya nyuma ukijumlisha. Kuna aina mbalimbali za kangaroo ambao wanapishana ukubwa pamoja na rangi, lakini kangaroo wekundu yani red kangaroo ndio wakubwa kuliko aina nyingine. Kangaroo hawa wakisimama wanaweza kumpita urefu hata binadamu. Kuna clip moja maarufu ilishawahi kusambaa mitandaoni ikimwonyesha binadamu akipigana na kangaroo. Kwa mujibu wa kipande hicho cha video, kangaroo alipigwa. Video hiyo isije kukudanganya, ni video halisi, lakini yawezekana mtu huyu alibahatika, kwani ukitaka kupigana na kangaroo unatakiwa kuwa na nguvu sana au na ujuzi wa kupigana, la sivyo kuna asilimia kubwa sana kangaroo akakupiga vibaya na anaweza mpaka kukuua. Hili linatuleta mpaka kwenye hoja yetu ya kangaroo kupigana. Tangu akiwa mtoto, kangaroo hucheza michezo mbalimbali, lakini kupigana ndio mchezo wake mkubwa, hasa kwa kangaroo wa kiume. Tangu akiwa mtoto anapotoka kwenye mfuko wa mama yake na kufanya mazoezi, huanza kucheza michezo ya kupigana na mama yake. Lakini pia hata katika ukuaji, kangaroo huwa na utaratibu wa kucheza michezo ya kupigana kama njia ya kufanya mazoezi na kujiandaa kwa kujilinda. Huko nchini Australia, inadaiwa kila mwaka polisi hupokea kesi 5 za kangaroo kuwapiga binadamu kipigo cha kuhatarisha uhai. Hivyo unashauriwa ukikutana nao ni heri ukae mbali. Ufanisi wa kangaroo kupigana unachangiwa na misuli walionayo. Nina imani ulishawahi kukutana na picha za kangaroo mwenye misuli. Hizi si picha za kutengeneza, ni picha halisi kabisa, na kangaroo wenye misuli zaidi ni wale wekundu. Kutokana na misuli yake ya mikono, makonde ya kangaroo yanaweza kusababisha madhara makubwa zaidi. Lakini si hilo tu, ni heri ya kupiga makonde kuliko mateke. Kangaroo anapopigana hupenda kurudi nyuma kidogo na kutumia mkia wake kusimama, kisha hurusha mateke kupitia miguu yake miwili kwa pamoja. Kutokana na miguu hii kuwa na misuli na nguvu kubwa, inadaiwa kangaroo akikupiga vibaya unaweza hata kuvunjika au kuteguka. Hivyo kangaroo wazuri kuwa nao karibu ni wale wadogo. Hakuna wanyama wengi wanaomwinda kangaroo isipokuwa binadamu na mbwa, na hii ndio sababu watu wengi Australia huingia kwenye vita na kangaroo kutokana na mbwa wao kuwachokoza wanyama hawa. Sasa inapotokea kangaroo anakimbizwa na hatari, hupenda kukimbilia kwenye maji. Akienda huko usimfuate, kwani huwa na lengo moja tu, kukuzamisha majini mpaka ukate pumzi. Inadaiwa kuwa kangaroo huua mbwa wengi sana kupitia njia hii, kwani kutokana na nguvu alizonazo, akifanikiwa kumuingiza mbwa kwenye maji ni ngumu sana kumwacha hai. Jambo la kuchekesha kuhusu kangaroo ni kwamba hawawezi kurudi nyuma. Hii imefanya Australia kutumia alama ya kangaroo kwenye ngao yao, wakiwa na maana kwamba Australia hairudi nyuma, wao wanasonga mbele tu. Misuli ya kangaroo sio kwa ajili ya kupigana tu. Inaelezwa kuwa kangaroo hutumia misuli yake kuwavutia wanawake. Hivyo kangaroo mwenye misuli mikubwa ndiye anayepata wanawake zaidi. Kwa leo tuishie hapa, na imani umejifunza jambo jipya kuhusu wanyama hawa. Niambie kwenye sehemu ya comment, ni jambo gani limekufurahisha kuhusu kangaroo? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.